Hudumia mtoto wako, na uwezo ukahudumia mtoto peke yake, lazima mama yake awepo hapo. Amebeba mimba miezi 9, yeye ndo amebebana na uchungu, amepigwa kisu cha tuma because of you. Unataka mtoto kuwa baba bora. Mitoto zalikuambia reality. Kumbe Sengele Nyamakende anataka mimi nianze kumuuliza mitoto eti munaulizana nini na Samiri, munaingilia vita si za kwako. Motherfucker, ulivyokuja hapa kumuongelea na Benta, ulikuwa unategemea kwamba huyo ana pia ana watu ambao labda wanampenda kwa upande wake ambao watapanda hapa kumzungumza hivi mkimsikia, na baadaye kilivyoumana mlimruka kama Petero. Sasa basi, hizi vita ambazo zinaendelea sasa hivi ni vita ambazo sijazianza mimi. I don't have to explain this, but naeleza kwa yule mtu ambaye ni bendera fata upepo ambao haelewi ni kitu gani kinaendelea hapa. Hizi vita zimeanza zaidi ya mwezi mzima uliopita ambapo mimi sikuwa TikTok. Na kuelewesha wewe ambao uko hapo chini ya maji, hata kukianza kuchangamka ujue unaanzia wapi. Mwezi mzima nikiwa siko TikTok. Walianza vita left, right, center. Mpaka leo ninavyoongea na wewe ni vita walianzisha. So sioni mimi ubaya wa kuja kurespond. Na kitu kingine ambacho mnachoshangaza zaidi, yani wanapotukana wazazi wangu, watoto wangu na familia yangu ambao labda ambao hawajui lakini wanaitusi, sionagi neno Kenya for Kenya, Tanzania for si Tanzania. Mimi wewe siendi na hiyo bullshit. Lakini napokuja kurespond kwa yale ambayo nimefanyiwa, mwisho wa siku ndio unaona neno linakuja kwamba Kenya for Kenyans. Na mara nyingi mimi hata wakijikusanya wakija watu 220, I don't care. Naitwa Sichoki. Sababu spirit ambayo natumia kwa kupigana vita si ya kawaida. Hiyo na uko ukijua yani. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Felix, umepotea njia. Thank you. Umepotea njia. Kama wewe sio muelewa umekuja hapo, umepotea njia. Spirit ambayo nakujaga nayo kurespond ni spirit ambayo si ya kawaida. Maana yake namaanisha kwamba huwa si mrahisi wa kukurupukia mambo. Unaweza ukanitukana leo, kesho na kesho kutwa, but nikija kurespond nitatumia nguvu zote ili mradi tu nikuumize. Na katika vita timu Sichoki hakuna kuchaguliana vita vya kutumia. Hakuna. Usiwahi mpangia mtu silaha ya kutumia. Silaha ni silaha na vita ni vita. Kwenye vita, mtu yoyote ambaye anaingia kwenye vita, it means amejiandaa ki mindset, kiakili, kimawazo, atakachokigain na atakachokipoteza. Sasa wewe sielewe comment section from nowhere Team Sichoki, unakuja tu unaanza kulalamika, oh, umeenda overboard, sio namna gani. No, stop it. Acheni kuwa na double standard. Huyu alipoanza hamumuoni, lakini mimi napokuja kumaliza, na siku zote anayeanza haonekani, lakini anayemaliza ndo huonekana siku zote. So nyie kaeni chini, kama unataka kuenjoy mambo yanavyoenda, kaa chini, kunywa chai, enjoy vita, lakini usiingilie mambo usiyajua. Yani utaumiza roho yako bure, utabeba chuki ambayo haikuhusu. Mwisho wa siku, angalia, hata ukipata shida, hata huyo ambao unamtetea, hakuna siku atainama au kuinuka asimame na wewe. Never. Hiyo nakwambia reality yani. Kama una akili timamu katika haya mambo ambayo yanaendelea hapa, kuwa mpenzi mtazamaji. Na hii vita si ya Mtanzania wala Mkenya. Hii ni vita ambao ya watu wawili, na si wawili, wao wameongezeka. Wameendelea kuganga hapo. Mimi niko mtu mmoja na sijawahi kushindwa, na it will never happen because naitwa Sichoki. Thank you Shooting Stars. Thank you, thank you so much. Appreciate you.
Felix, ni kama unanyesha, unaona umekuja na akaunti nyingine but hujielewi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Guys, I don't mind hata TikTok yote ikiwa against me. But as long as najua nasimamia kitu gani. Thank you shooting. Thank you so much. Nataka tuongee before tuanze kwa sababu nasubiri kwa sababu mimi nimejiandaa na mabomu yangu. Nimejiandaa vizuri yani. Na kila vita huwa siendi kumaliza. Yani huwa sileti silaha zangu zote nikazitumia hapo nikamaliza, hapana. Naletega kidogo kidogo, kidogo kidogo, nikikusogeza kama malaya anavyotongozwa kuingizwa kwenye room na kutongoza mdogo mdogo na kuleta mazuri yanakuja huko mwishoni huko. Hapa mwanzoni mwanzoni ni taratibu. Namna kuku anavyozungukia kuku mwenzake hapa akimwambia nitakununulia kitenge, nitakununulia kitenge, kuku kuku kitenge kitenge, kidogo kidogo imeingia nga. Mimi huwa ndivyo nilivyo. Comment section mliopo hapa, bila ubaguzi, bila maneno mengi, niko hapa. Haya mambo yalianzia wapi? Usiongee kwa kuwa si niko hapa, hapana. Tuongee reality, ni nani alianza? Tuambizane ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni nani alianza? Kwa sababu tunapoelekea ni pabaya zaidi, kwa sababu mimi I don't care. Na sijali watu, uzuri sisikilizaji watu. Kusema tu ukweli, to be sincere kwa kizungu, ni nani alianza haya mambo? Sasa watu ni mashahidi na watu wenyewe ndio nyinyi hapo. Nyinyi ndio mnaelewa sasa. Najaribu kwa wale ambao ni maduanzi ambao hawaelewi mchezo unaenda wapi. Hao ndio nadili nao. So wao ndio walinianza. Kuhusu Malimbuzi, rais wa Mazuzu, yeye alianza like 1 month ago and every single day lazima aje na anitusi for no reason. Na sijawahi kumjibu, hiyo nao mnajua. Na juzi tu nilitaka kumjibu. Kuna sura ngumu ameingia hapa, sukari nguru. Na juzi tu nilitaka kumjibu, akatokea demu mmoja hapa akapanda kwa platform yangu akaniambia kitu kimoja. BK, usipigane na nguruwe kwa sababu nguruwe always inakuwa ishachafuka. Inatamani mfanane. Hiyo advice niliichukua. But kuna muda mambo yanazidi kuwa mengi na mimi ni mwanadamu, nina nyama, nina damu ndani ya mwili wangu, sina mwili wa chuma. Unapokujia familia yangu sana nipigia, niko live. Unasikia jirani, unapokujia familia yangu, uzuri sasa wanapigana na ghost. Chochote mtakachokileta hapa, jambo la kwanza mtaleta, oh, alimwibia Zari, alifanya vipi? Which is hamuelewi ni kitu gani kinaendelea, na mtu hawahi kuelewa kwa sababu akili yenu inapoishia hapo. Na ukiangalia mtu kama mimi na deal na mtu mkubwa ambaye ako zaidi ya mamilioni na mamilioni, so it means sio ligi moja na wao. Kwa mtu mwenye akili yani. Hiyo ndo tusi ya kwanza ambayo watakuja nayo. Nataka tu kukupa reason kidogo. Ikiwa utakuja hapa, oh, alimwibia Zari, alifanya vipi? So inakuonyesha kiasi gani ni kama nina uwezo sasa, ndo nasema sasa, kama nina uwezo wa kudeal na mtu kama Zari, so it means mimi na wewe hakuna mahali tunakutana. Niko huku, uko huku chini, hatulingani hata kidogo. Mambo mengine yote mmeleta, mtakaoleta hapa, kwa sababu najua ni AI zinatumika zinaletwa hapa.
Nothing else. Lakini mimi nitakupiga na reality. Mimi huenda kwa ground. Vita zangu sio za kutengeneza oh nimweke. Na kwanza ukiangalia namna nilivyowashinda, mlianza vita juzi na jana. Jana mimi niliwazika kwenye sanduku hapa. So you gonna mnaenda kurepeat kile ambacho nimefanya. Nani ambaye ni mwanafunzi wa mwenzake? Na tuelewane na kupatia kwanza pointi za ushindi namna kunavyoenda. Walivyoanza vita za huku na huku, mimi ndo niliwazika jana misalaba. So wanataka kurepeat kile ambacho nilifanya jana. So it means hao ni watu ambao wana admire nachokifanya. Copy paste, hawana jambo jipya. So already hizo pointi zimeshaenda. Kama ni vita na kama kuna mwalimu wa kusahihisha hapo, tayari vita, yani nimekushinda 3-0. Kama unaenda kufanya kuwa creativity, leta cha kwako mwenyewe ambacho hakijafanywa na mtu, tukutambue. Naitwa Prophet Khan. Ni mpole sana, najali utu, lakini sipendi mtu wa kuvuka mipaka yangu. Naitwa Dr. ICU. Maana yake sichekeshi. Utakavyokuja ndivyo nitakufanyia operation. Hilo jina likuja bure. Mr. Omwami Onsare Kipruto, Mr. Kamau Otis Jabondo. Haya yote hayapo bure. Timu Sichoki, nitawapiga vita mpaka mtashtuka. As long as nyinyi ndio mmeanza. And now mnaanza kuplay victim, hata vita ndio kwanza imechangamka. Mimi nimewashangaa. Eti nimesikia Spam Dona anaongea huko nje eti oh, Mtanzania oh anatuzoea wa Kenya. Hapana, it's all about you Spam Dona. Usiinclude na Wakenya ambao hawahusiki. Spam Dona, it's all about you. Vita ni ya kwako, usishirikishe watu. Watu wapo kwa ajili ya kufuatilia mtanange namna vita zinazokwenda, lakini kwa kuwa vita ni ngumu, zimewazidi, mnaamua kushirikisha watu. Sijaita mtu, sina group eti niingize kwa watu kwa group la WhatsApp niwalipe shilingi 200 200. Cindy amenitumia hivyo vitu na Cindy mmemwingiza kwa hiyo biashara, amewatoroka, amewaambia hahusiki. Cindy baby mmoja client wangu Cindy hawezi kuwa against me. Hiyo nao mkae mtachelewa tu. Labda mpatie pesa nyingi then aniulize nimwambie kula hiyo pesa then nenda nalo. Labda mumpatie pesa nyingi Cindy, sababu lazima niulize. Nimwambie Cindy kula pesa na uende nalo, nikanyage mpaka unikanyage kweli, as long as inakuletea ugali kwa meza. Lakini shilingi 200 usijidharaulishe hivyo, mtu una haria. So kujeni na jambo jipya, msikopi nilichokifanya kama mnajiamini. Sababu nitaanza tayari, nishaanza yani hivi ninavyoongea na wewe naelekea Kisumu. Hivi hapa nilipo ninavyoongea na wewe naelekea safari zangu za Kisumu, na hatujui zinakuja na matunda gani kwenye shamba la miwa. Madiaba, rais wa Mazuzu, Spamdona Peter Osolo aka Samir Enyuma, Mnapigana na ghost. Hamjui mnadili na nani. At least mi najua hata mpaka najua majina yako. Okoth Madiaba, Sengeli na Makende aka Dada Samir, jipangeni sana kwa sababu napowapeleka hamtuamini. Jirani, popote ulipo, usiwahi allow mtu kwenye maisha yako akubuli, na una mdomo na una nguvu na una power, usiwahi. Kuna wakati mwingine huwa mnasema just be a bigger person, but sometimes hiyo kitu haifai mahali. Kuna mahali we ni binadamu, sio malaika, kwamba una moyo wa moto utakaa kimya uvumilie. Hapana, una damu kama alivyokuwa damu, ana damu na yeye. Moyo wako ni wanyama kama wa kwake ulivyokuwa. So wasikuletee upande mmoja kwamba just be a bigger person na hawezi kwenda upande mwingine kumwambia mtu kitu. Ninawasubiri kwa hamu na ghamu, kwa Kiswahili. Nasubiri kuja kuona kitendo nilichokifanya jana, nyinyi ndio mnakuja kurudia, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wangu. Mali safi, na kuhakikishia kwamba wewe utalia. Nikimaliza na wewe tu ndo namfuata Senge lenye Makende aka Spam Dona. Huu nitamgusia kidogo kidogo, but now nataka kudili na wewe kwanza. Kwanza hauna adabu, kwanza hauna heshima. Mtu tu akija kwa live yako kuja tu kucomment amecheka. Mnapenda watu wa side na nyinyi. Hampendi kuona mawazo ya watu wengine kwa platform zenu. At end of the day mnaishia kublock watu because mko coward. Mko coward sana. Hautaona mtu anakuja kuandika kitu ambacho ni tofauti na kile unachokizungumza umwache salama. Utampeleka shakahola kwa sababu unajua kabisa hivi. Very coward. Munataka kila mtu kwa hii TikTok asaidi na nyinyi. Kwa upande wa rais wa Mazuzu nimeshawaeleza. Kwa upande wa Spamdona, Spamdona all along akili yake ilimtuma kwamba kwa kuwa Bosskhan na Sengeli lenye Makende la Amerika aka Steve Nice wamepigana na Anabenta akiwemo hapa, hawa watu ni maadui. Angalia namna jitu zima halina akili, hata likiongea hawezi kuongea akiwa na akili timamu, lazima anywe pombe. Lazima anywe pombe ndo aweze kuongea na watu, na akiongea na watu anafumba macho, kwa sababu akifumbua macho ataacha mavi kwenye kiti. Tulioambiwa na Gilogilondo ambaye ni mume wake, sio bibi, ni mume wake. Alituambia huwezi kuadresi mtu akifungua macho na lazima wamekunywa, sababu tofauti na hapo ataacha ameharisha. So kujiprotect maumivu, kwa sababu hiyo umepanuka kama wabata, mwisho wa siku ajui namna kujibalance. Matokeo yake ndo hayo hapo. Ataongea kwa namna hii, utafikia na kataro au napandisha majini. So katika mambo yake alijua mimi baada ya kupigana vita na huyo Steve Nice na Hannah Benta kuingilia, mwisho wa siku tukamix na kugather, akaona sasa huyu ameshakuwa adui ya Hannah Benta, sasa inabidi niende kuwa karibu na huyu Bosskhan. Kuja hapa Husna, kula block ukiendaga. Thank you. Huwezi pata nguvu ya kuja kunitusia nyumbani kwangu. Never. Hiyo nao sahau. Takuingiza kidole cha mkundu hapa hapa nikunusishe uondoke yani. So alivyogundua kwamba hapa hawa wawili ni maadui, So ni njia rahisi, kwa sababu kumbukeni before nikiwa karibu na huyo Hana tukipiga story mambo mengine, Senge lenye Makende aka Spamdona alikuwa akinipiga vita kwa ukaribu wa kwangu mimi na Hana Benta. If you remember guys, hapa tunazungumza tu, vita haijaanza. Mnakumbuka vizuri, alikuwa akinipiga vita kwa ukaribu wangu mimi na nani? Na Hana, mpaka aliingia kwenye simu ya Hana kwenda kuniblock mimi for no reason. So this time around alipata opportunity, akaona kwamba tayari hawa ni maadui. Sasa ni njia nzuri ya kwenda kukaa na BK to gang up kumpiga nani? Kumpiga Hana Benta. Lakini hakugundua kwamba hii ni TikTok, hajui mambo namna kunavyoenda, na sina moyo wa kubeba chuki ya kumchukia mtu. Vitu vingine za hapa na pale zinakuwa ni chai, lakini huyo moyo wa chuki wa kwenda kuganga up na mtu eti niende nikampige vita fulani kwa sababu ni adui ya huyu hapa, it will never happen. Sio mimi. So kadri alipokuwa ananiingiza kwenye hayo mambo, Eric ndikugushaka uze kumpamagara ndikugushaka unyandike nimero ndikugushaka cyane cyane cyane. Thank you. So kwa kuwa alivyogundua hivyo kwamba huu ni muda mwafaka kujiunga na Bosskhan, mimi sikumfata Sengeli na Makende Dada Samir aka Spamdona kwa platform yake, alikuja kwangu hapa. Alivyokuja kwangu alikuja amenyenyekea, akaanza kusimp kwangu kwa platform yangu, akijaribu kuniingiza chuki na wivu. Godfather hapo sasa jirani. Thank you so much. Thank you 88. Thank you so much. I appreciate you. So kadri anapoingiza stori za Hana Benta, anajaribu mimi pia niongee. Kama mnavyokumbuka juzi kati ambapo vita zilikuwa zinaendelea between Hana Benta na mume wake, kuna kitu ilikuwa hakiko sawa. Mwisho wa siku Mwakio alivyoingilia. Kumbuka katika hiyo vita mimi sikuongea kitu. Hiyo vita mimi sikuongea kitu, nilikuwa mdomo wazi nikiongeza chumvi na sukari, lakini sizungumzi kitu kibaya kumuhusu Hana, kwa sababu tayari mimi na realize tayari kabisa yani huyu mwanaume anachopigania ni mtoto, lakini hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anavaa nini, hajui mtoto amenyonya hajanyonya, hajui mtoto anacheka au analia. Utasapoti vipi mwanaharamu kama Samir katika vita kama hizo? Yaani uende ukampige vita mwanamke ambaye ni innocent, ame move on na maisha yake, anapambania ugali wake, mtoto wake aishi kwa amani na yeye mwenyewe aishi kwa amani, then uingie uanze kumpiga vita kwa deadbeat father ambaye hana akili. Hai make sense. Hai make sense at all. Thank you. Thank you so much. Jina lako ni unaitwa Marceline. Thank you so much. So kwa akili yake alitamani nichukue mic sasa. The way Mwakio alikuja pale akakanyaga. Akakanyaga. So na mimi pia alitaka nifanye hivyo, na mimi sio gun for hire. Chuki ni uchafu wa moyo, humtesa anaibeba. Na ndio maana sister yangu Mwakio alivyokuja asubuhi yake nilikuja kumwambia Mwakio kumkanyaga ana vile na ujua kabisa hamna matatizo. Yani it doesn't make sense. Nilimwambia Mwakio kumkanyaga Hana Benta na hamja haja kukosea mahali for no reason, haikuwa poa. But Mwakio alijitetea, alikuwa amekunywa. So nilivyoona mambo ni mengi, niliondoka kwa hiyo platform, nikaondoka zangu. Baada ya hapo Watu wote walikuwa gang up na yeye kumpiga vita kwa sababu how come, hata we jirani nisikilize kwa makini. Hivi we ni mwanamke huko hapo umezalishwa. Godfather, thank you so much. Mungu akubariki ulipotoa. Then mimba umelea mwenyewe mpaka unajifungua kwa uchungu, na ambaye anaomba mtoto ni mtu ambaye alikutakia kifo asubuhi, mchana, jioni. Anatamani ufe wewe na mtoto mfe mzikwe, na huyo ndo anajiita baba wa watoto wako. Leo hii mtoto amezaliwa, mtoto anaishi kwa nguvu za Mungu. Mwanamke yuko radhi kufanya chochote ili mradi maisha yake yaende na alee familia yake. Sasa wewe from now unatoka eti unakuja kudai mtoto wako. Mtoto where? Mtoto which? Which mtoto ambaye mnadai hapa? Na tayari anayefanya hivyo si kwamba na mwanamke mmoja wala wawili wala watatu. Amefunga ndoa, so it means hata hii ndoa sio halali. Ni ndoa ambayo ni haramu. Ina maana huyu Senge lenye Makende alienda kuoa Gilogilondo kwa pressure kumuumiza nani? Kumuumiza ex wake, baby mama wake. Hakumuoa kwa mapenzi, kwa sababu light angelimuoa kwa mapenzi, trust me, hasingepata muda wa kufatana na ex wake every single time. Na ndio maana hii inatupa kwa watu ambao analyze mbalimbali na watu wenye jicho la kumanina la kuona mbali, wanajiuliza Gilo ni mwanamke wa aina gani ambaye haoni kabisa hapa kuna red flag. Ni mwanamke wa aina gani Gilogilondo ambaye haoni kabisa hapa kuna red flag? Yaani mwanaume wako uko naye kwa platform moja, anazungumzia ex wake mbele ya macho yako na wewe umetulia tu. Hauoni kwamba wewe umeolewa kwa pressure, kwa njia, yani wewe umetumika. Umetumika kwa njia ya kujimalizia nyege, lakini ambaye mwanamke ambaye ipo moyoni ni ex. Na ex mwenyewe amesha move on, yupo huko kimaisha yake. Narudia tena, mwanaume yoyote ambaye anampenda mwanamke wake kwa haki lillahi, siwezi kumwongelea ex wangu mbele ya current mke wangu kwa kuwa mambo ya ex yalishapitwa na wakati. Ukiona bado namzungumzia ex wangu every single time, so it means sija move on. Maana yake bado nafsi yangu haipo kwa huyu Gilogilondo. So na hii inanionyesha kwamba mwanaume huyu ni narcissist. Mambo yote ambayo ex aliwahi kufanyiwa, hata Gilogilondo utayapitia. Ni swala muda tu. Time. Time inakuja. Utapitia wembe ule ule. So, Senge lina Makende kuingia kwenye vita ni pale ambapo juzi usiku nikiwa nimetulia zangu hapa, watu wengi baada ya kutoka kwenye mwecheche na kuzungumzia kile ambacho Hannah Benta alifanya, hakupendezewa mimi kuongea hivyo. Hakupendezewa katika mwecheche mimi kusema kwamba ni muda muafaka uache ex wako aishi kwa amani, kwa sababu haumsaidii kula wala kulala, haumsaidii pampers wala maziwa wala sukari. Katika mwecheche hakuipenda. Ndo akaja hapa kujitafsiri kwamba nimekuja kueleza watu kwamba oh, mimi nime move on. Ume move on kumamamako wewe Samir aka Peter Osolo, mtoto wa marehemu. Ume move on vipi na bado unafatana fatana? Unataka kujua mwanaume yote ambaye amelala na ex wako? Unataka kujua ex wako ameenda kuangalia mpira wapi? Unataka kujua amepiga picha na nani? Move on. Mambo yote yalianziwa hapo. Akaja akapanda hapa kwangu.
Alivyopanda hapa kwangu alitegemea kwamba mimi nitasaidi na yeye, but nilibaki niko busy nafanya mambo yangu kwa kompyuta hapa kama mnavyokumbuka. Nikaa naitikia mm, mm, mm. Si kwamba nakuogopa motherfucker, but nakuongeleza ni punguani. Mtu mwenyewe unaongea mpaka ufumbe macho. Unaharisha mara 7 kwa siku. Pampers za kukutosha hakuna mpaka tuagize huko Indonesia. Huwezi kuongea na watu mpaka umekunywa pombe kwa sababu hauwezi kureason. Sasa ulitaka nipigane vita na we au? Ulitaka niganga puna we kumpiga na beta how? Hata kama unamchukia mtu, kuna mtu unafika unamwacha mtu unaishi maisha yake. Mimi sijai kuwa na chuki ya kumchukia mtu mpaka niseme nakuchukia. No, nakuchukia nimekuumba. Mwisho wa siku amepanda mwanamke na nusu anaitwa Mitoto hapa. Mitoto alichokuambia ni reality. Alikuja hapa akakuambia kwamba dada Samira Osoro Peter, unataka mtoto wako, si ndio? Linaitikia senge lenye makende. Nataka mtoto wangu kwa sababu mimi ndo babake. Kabla ya kuitwa baba, wewe kama ni mzazi unataka kuitwa baba, hudumia mtoto wako. Na uwezo ukahudumia mtoto peke yake, lazima mama yake awepo hapo. Amebeba mimba miezi 9. Yeye ndo amebebana na uchungu, amepigwa kisu cha tuma because of you. Unataka mtoto kuwa baba bora. Mitoto zalikuambia reality. Kumbe Sengele Nyamakende anataka mimi nianze kumuuliza mitoto eti munaulizana nini na Samiri, munaingilia vita si za kwako. Motherfucker, ulivyokuja hapa kumuongelea na Benta, ulikuwa unategemea kwamba huyo Hana pia hana watu ambao labda wanampenda kwa upande wake ambao watapanda hapa kumzungumzia? Au ulijua labda platform umeinunua kana kwamba kuna hata shilingi 5 yako ulionipa? Sababu mimi nimekuzidi pesa na kila kitu, dada Samira. Kazi yako ni kubeba mabox. Kazi yako ni mabox. I wish hata ujue watu wanafanya kazi gani. Ndio maana nilikwambia unapigana ghost mtu usimjua. Nikwambie kwamba ngoja nikuonjeshe kidogo. Peter Osoro Mogire, mimi nimefika mpaka shule ulosoma ambayo inaitwa Primary St. Joseph Nyamari Academy. Inaitwa Marondo Academy kwa sasa. Haukumaliza shule, mambo yalikuwa magumu zaidi mpaka ulivyokuwa tangu zamani na mambo ya ajabu, ulijichoma kisu ukafukuzwa. Ulivyofukuzwa shule ulipelekwa moja kwa moja kwenye shule inaitwa Sameta Boys, na ndo hapo ulipoanza biashara ya kudinywa mkundu. Na mambo yalikuwa ni mengi mengi zaidi. Hapo ndo ulipopatana na kundi la watu kutoka majuu Ulaya, wazungu, na mkaanza nao biashara. Biashara nini? Chomoa ni nyambe. Yale yale aliyotueleza mke wako Gilogilondo. Ndo safari ya kwenda Amerika ilipofika, mwisho wa siku ukafake document, majina yako na kila kitu ukabadilisha. Kutoka kuitwa Peter Osoro Mogire ukajiita majina mengine tofauti. Mama yako ni mchawi wa kutupa, lakini hazidi uchawi wa Tanzania. Familia yako imetengwa. Ndio hata kwenye mazishi ya mzazi wako watu wengi ambao ni watu wenu wa karibu, hasa ndugu zako, hawakuhudhuria mazishi kwa sababu ya namna mnavyoishi. Na baada ya siku 3 ya kufunga kwako ndoa, kaburi la mzazi wako liliporomoka, lilitumbukia chini pap, likaporomoka, likatoa bonge moja la shimo. Na kwa lugha ya Kikisii zaidi inasemekana ni laana ambayo inakutafuna. Na Na inasemekana kwa namna mzazi wako walipokufa na machungu, kwa kuwa ulikuwa humtazami kwa huruma, haumununui sukari wala maharage wala kaugali umpatie, hakuna kitu kwa kinaendelea hapo. Ulikufa na laana, na ndio maana ulienda kufunga ndoa ndani ya siku 3 pa mzazi wako alipofariki, ulienda kufunga ndoa kanisani na ukahakikisha umemkopa pasta. Pasta alikufungisha ndoa na Gilogilondo haukumlipa. Anakudai mpaka leo, senge lenye makende wewe. Kwenye familia yenu unahesabika kama mtoto wa laana kwa sababu hausikii la muadhini wala la mswalishaji. Na sisi kama Waswahili, niachie hapo kwa sababu hii nitakuja kuitumia baadaye, kwa sababu nina evidence mpaka ya kila kitu. Na kuambia vita zangu naitwa Sichoki. Niko na wewe mpaka dunia ikufunze, kwa sababu asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na walimwengu, na walimwengu ndio sisi. Pesa ya pasta aliyefungisha ndoa ilipwe sana haraka iwezekanavyo. Tofauti na hapo, kitakachofuata si ni wewe ulikuwa unadai kwamba ex wako na mtoto wako wafe? Si maajabu Gilogilondo na mtoto wako ndo wakatangulia. Pasta anadai pesa yake. Anasema kwamba alikuwa anaumwa meno na kifua. Alikuwa na pesa hata kununua hata sukari wala dawa. Mkamtoanisha nyumbani kimbikimbi na mkamvalisha koti ambalo alijamtosha kumpeleka kanisani kufunga ndoa za matakataka. In the name kuumiza ex wako. Sasa basi, malipo ni hapa hapa duniani. Unachowaombea wenzako ndicho kitakachokukuta wewe. Shimbo ulilochimba lazima utatumbukia wewe mwenyewe. Mic test, mic test. Mkopo wa pasta ulipwe sana iwezekanavyo. Kumbe ukiwa shule ulijipiga kisu. Kukutoa kwa hii shule ya mwanzo ulikuwa unasoma, kumbe ulijichoma kisu. Mkopo family. Sasa kwao unapita ni wachawi sugu. Watu wameogopa. Unadhani mbona Nancy alijitoa na alijitoa katika hiyo ndoa? Ni baada ya kugundua namna usiku walipokuwa wamelala huko kwao, Nancy alipokuwa amelala kwao, muulize hata Hannah Benta anajua. Usiku ni kana kwamba walikuwa wananyolewa bila kujua. Na baadaye wakiongea hayo maneno, Samiri anawakasirikia. Na mwisho wa siku wasichana hawa walivyokuwa tayari kwa kipindi hicho wakiwa desperate na pesa, achana sasa wako na pesa zao. Kipindi hicho wakiwa wanamwabudu, wanamuona wao ni Mungu mtu. Nahurumia sana Gilogilondo. Aki Samiri anatumia credit za kuelevate wanawake hapa kwenye mitandao. Ni masikini hohe hahe wa kutupa. I wish avue hata hiyo boxer yake muione. Mimi najua kinachoendelea, nikapewa evidence. Sasa kwanza before nianzie hapo, unajichomaje kisu mwanaume mzima mwenye akili timamu? Ndio maana we ni bonoko, hauna mbele wala nyumba, mnyampile nyampile ulinga nye nyuma. Unajichomaje kisu mpaka upelekwe nani shule ya wanaume kwa wanaume boys? Una bipolar.
Ujue mimi nawasubiri, fanyeni haraka muingie live tafadhali. Mumeahidi watu na wasubiri nyinyi tu. Sijaanza kuleta makombora yangu ya leo ya siku ya leo. Hapa nagusia gusia tu kidogo. Fanyeni malimbuzi rais wa mazuzu na zuzu mwenzako aitwaye Dada Samir aka Nyuma Yembwa. Uliambia watu mpaka saa 2, nikasubiri mpaka nimechoka. Nasubiri wewe ili nijibu kwa mapigo. Naomba ufungue live. Mimi sijaanza. Hapa ni rasharasha tu napitia pitia. I'm waiting you guys, kizungu hicho. Na wasubiri. Mripiti kile ambacho nimekifanya kwa sababu mimi ndio mwalimu wenu. Mazishi nilizika jana na leo mnanuka kama mavi ya mbuzi. Nataka leo mripiti kile nilichokifanya. Mimi ndio mwalimu wenu kwa sababu hamna jipya.
Salima, Salima, Salima.
Nakwambia Samiri, na uzee wa mama yako huyu. Trust me, nitamfunga miguu na mikono. Atakupigia simu au nitaleta video hapa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakuletea video hapa. Nikitoka hapo, before nifanye hivyo, naanza na mama yake Malisafi muuza sukari nguru. Yeye nitahakikisha nimemnyoa. Nitachukua chupa. Unajua mtu kama huyo umnyoe na kiwembe wala mashini. Unachukua chupa ya nani? Ya Heineken. Unaifanya pa. Ikishapasuka pap, ule upande wa Heineken upande wa huku jirani unauchukua. Nitanyoa. Video nitaleta hapa. Huwa sichekeshi. Vita zangu nikisema twende nalo, sichekeshi. Mimi sijakaa hapa bure. Uzuri nimewazidi pesa na kila kitu. Na pesa ndo kusema. Nikimaliza mbali na hapo nakupata nakwambia namna mtaratara navyoupeleka na nitakuonyesha kwa vitendo na si maneno. Na kuja kwa hiyo biashara yako ambaye kila mtu anayenyoa anakuja kunyoa kwako lazima aote kihara kwa kichwa, lazima aote usaa kwa kichwa, mashini ni za watu wa ukimwi kama ulivyo. Na ndio maana watu wanakukimbia. Biashara gani ambayo umefungua left right center lakini hamna wateja? Biashara gani haina vitamini E wala vitamini C? Biashara ukisuka mtu nywele lazima uondoke na nywele zake. Mkijua mnaenda kumroga kesho arudi tena asuke tena. Wanaondoka wakiondokaga. Biashara ambayo haitambuliki. Una kazi ya kuihamisha. Mara nimeibiwa, nimefanyaje? Trust me, safari hauibiwi tu. Kila anayenyoa kwako, kila anayesuka kwako ni chungu mzima, hawarudi. Biashara inanuka mavi, ukiingia humo ndani ni shida tupu. Ni urembo umetuwekea tu hapo, lakini ni mushkila. Ukienda kusuka hapo tu, ukiwa na biashara yako unaifanya au kazi yoyote ile, asubuhi yake umefukuzwa. Unajiuliza hii nuksi nimeipata wapi? Kumbe ulienda kusuka kwa mali safi. Kumbe ulienda kunyoa kwa mali safi. Ogopa mwanaume anatembea namna hii. Namna hii na kamkona shoga halisi. Puh, mwanaizamu toka pabaya. Biashara ya laana. Biashara ya kuja kukusanya pesa mtandaoni, kutukana watu left right center. Eti leo unaamka asubuhi unaenda kununua mashine kwa pesa ambayo umekuja kumtukania mtu hapa. Kuna mkisi mmoja aliwahi kufariki na kansa Amerika. Ukaja ukafanyisha mchango hapa kwa mtandao, na baadaye ulivyokusanya pesa ukafuata familia wakupatia 30%.
Na alikuwa huyo jamaa alikuwa, mnamkumbuka huyo jamaa? Alikuwa ni Mkisii. Na baadaye eti unaanza kufanish biashara. Unachukua pesa ya mchango. Alikuwa anaitwa Boaz. Thank you. Huyo. Naomba muwapigie simu haraka sana, wasubiri waingie live tafadhali. Before nianze mtaratara. Pigieni rais wa najua yuko hapa. Rais wa Mazuzu, nasubiri ufungue live. Na kusubiri hapa. Pigia na huyu Zuzu mwenzako, Senge mwenzako wa Amerika. Na wasubiri hapa. Mnatupotezea muda. Mko hapa na masudo, makawadi. Fungueni na wasubiri hapa. Nitawazumu nikiwa hapa kwangu, nikiwajibu one by one. Leo mwanamke mmoja yuko Amerika anauguza shingo because alienda, anatoka, unatokaje Amerika unaenda kwenye saluni loko loko namna hiyo? Marceline, thank you darling. Thank you so much. Barikiwa sana. Mwanamke unatoka Amerika, mwanamke unajitambua, umepanda ndege. Eti unaenda kusuka kwenye saluni kama mali safi. Saluni ambayo inanuka mavi, saluni ambayo ukiingia una mikosi. Sasa angalia. Kila ukilala unaota unakimbizwa. Shingo na mapua vinanuka na masikio at the same time. Haujui nywele zako zilipelekwa wapi. Ulishindwa kwenda kwenye saluni za kueleweka mpaka kwenye saluni ya mali safi ambayo ni saluni ya laana. Saluni ya Chomwani Nyambe. Hey, mama, yo, yo mama. Hey, yo. Oh my God. Mtume yo, jirani. Abujubuju hapo sasa. Thank you so much Abujubuju. Thank you. Barikiwa sana. Na hiyo ndo inauma, inachoma kama pasi. Mungu akubariki zaidi. Umekuja hapa wewe unavyosema labda mimi nimetoa kafara mke wangu na watoto. At least unatambua kwamba nina watoto na sina mmoja wala wawili. Sasa basi, unaposema kuzungumzia familia yangu, watoto wangu na mke wangu, na mimi napokujia mke wako na mtoto, you don't have to feel offended. Hutaki kujisikia vibaya sababu wewe ndio umeanza. Na sioni kwa nini mtu anakuja kukuonea huruma eti BOSSKHAN ameenda nani, ameongeza mtoto. Hapana. Jirani wao ndio wameanza, mimi na respond. Sasa angalia, mwanamke watu kwa Amerika siku hizi ameachika kwenye ndoa, mapua yananuka, masikio yanatoa usa. Nikimuuliza ni kitu gani, eti tangu alivyotoa kusuka kwenye saluni ya mali safi, mambo yote yameenda senege mnege, mambo yake yote yaliharibika, kazi hafanyi tena. Nikawaambia haya mambo ya kutoka majuu mnatakiwa mjue status hizo, kwa mtajua wenyewe huko huko. Unatakiwa utambue status yako ni ipi.